Vipi, niwasaidieje?
Tumekuja kumwona mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu kwa sasa hivi hayupo, rudini baadaye.
Unajua hatuwezi enda nayo darasani, haiwezekani kabisa.
Wewe nenda, nitashughulikia.
Una uhakika?
Niamini, tukiendelea kwa hapa sisi wote watu wataanza kutushuku.
Asha, mlishapeleka homework zenu?
Ndiyo, mwalimu aliagiza mapema kabla ya kuingia darasani. Lakini kama umemaliza waweza peleka.
Mbona umerudi nacho?
Hamna.
Jara, uliweka wapi? Uliweka wapi? Iko wapi? Uliweka wapi? Umeweka wapi?
Mwalimu, niliweka hapa kweli.
Usiniambie maneno ya kiupuzi. Kwa nini hukunipigia simu kabla hujaweka? Si nilikupatia simu ya mawasiliano?
Nilikupigia simu mara tatu. Ukushika kichwa ukanitumia ujumbe ukaniambia niweke chini ya meza.
Now you think I'm a fool? Eh? Unafikiri unaweza cheza na akili yangu kama watoto wenzako wadogo? Wewe. Wewe.
I swear, nilikupigia simu angalau utaiona.
Hakuna dalili yote kwamba ulinitafuta. No messages, no missed call. Kitu ambacho kinanifanya nione wewe ni mwongo. Na unajua pale ulipeleka mzigo. Nalitaka ndani ya dakika 3. No, no, please don't do that. Tafadhali usifanye hivyo. Nipe muda.
So you expect me to sit and wait while my parcel gets into the wrong hands?
I promise I'll find a way.
The only way is to get the boy talking.
So you mean we...
There is no we here. I will do it myself.
Shit!
Good job.
You. Hey, one last question. Na ulijuaje Jara ana simu na atampigia Mr. Dika wakati ule?
The less you know, the better.
Mandia, nilikuwa nataka nikwambie kitu, lakini hadi kwanza kama kitu kutia wasiwasi.
Mi pia nitaka kuambia kitu vile vile kuhusu Mrs. Brenda.
I have the bag in my custody. Nasubiri nielekeze nini cha kufanya.
There's more work to be done. First, I want you to get the kids to talk. They have information that we need to proceed.
Tunachohitaji tayari tuko nacho. Huoni tunapoteza muda?
Fanya nilivyokuagiza. There's much more than you think.
What if they don't talk?
Then play Jezebel. Na uhakikishe hakuna mtu anayejua kinachoendelea mpaka umalize kazi.
Usijali. Hakuna anayejua.
Yuko